Ambacho tunakifanyia utafiti sasa hivi ni hawa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji sasa hivi imeonekana kwamba wengi wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanatumia waganga wa kienyeji. Kabla hajasafirisha, kabla hajaenda kuuza, anaenda kwa mganga wa kienyeji na anamwambia ukifanya hii biashara hutaonekana, hutakamatwa. Na wengi tunaowakamata unakuta wana mairizi huko, wanajua kwamba hawatakamatwa. Sasa hawa waganga wa kienyeji nao wanasababisha hawa wajiamini wafanye biashara za dawa za kulevya wakiamini hawatakamatwa. Lakini tunataka tuwaambie kwamba serikali hairogwi. Serikali ina mbinu nyingi, huwezi kuiroga serikali. Kwa hiyo wanapoteza muda wao, watajidanganya, wote tutawakamata, wataishia jela. Ndicho hicho tunachokifanya. Kwa hiyo tutafika wakati tukimkamata mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, na yule mganga naye tutamuhusisha kwamba naye amesababisha huyu kufanya hii biashara ya kulevya kwa sababu amemwaminisha kwamba hutakamatwa, hutaonekana. Ndicho hicho wanachodanganywa. Sasa wajue kabisa kwamba serikali hairogwi, serikali inafanya kazi zake.